Heri heri mliobarikiwa na Chanzo Halisi. Leo nina furaha kubwa sana kwa ajili yako. Nimepata kibali kwa mara nyingine kuja mahali hapa ili kukuletea sauti ya siku ya leo. Sauti hii imebeba mambo makubwa kwa ajili yako, imebeba majibu, ina uponyaji wa kila unachokihitaji wewe. Kwa hiyo ni lazima niweze kumshukuru aliyetumba sisi sote. Chanzo Halisi, nakushukuru na kutukuza. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umenipa siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu sauti hii inaenda kufuta mabaya yote, inaenda kufuta laana zote, inaenda kufuta kesi zote, inaenda kufuta mikosi ya kila aina. Nasema asante kwa ajili ya nguvu ambayo umenipa na afya njema na afya tele, na wote wanaosikiliza sauti hii wapone kabisa kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Damu hii naipeleka kila mahali, kaskazini, kusini na mashariki, ikaondoa kila aina ya adha, kila aina ya vitisho, kila aina ya unyonge, kila aina ya matatizo, ikafute. Nasimamisha haya yote kwa damu safi na nyeupe imetokea. Leo nataka tujifunze somo linalosema nini maana ya damu. Wengi hatujui ni maana ya damu. Kwa hiyo ni lazima nikuelezee, nikufanulie vizuri ujue nini maana ya damu. Chochote unachokiona juu ya nchi, kiwe kibaya ama kizuri, huwa kinasimamishiwa kupitia damu. Yawe ni magonjwa, uwe ni utajiri, iwe ni furaha, damu huwa inahusika. Bila damu hakuna kinachosimama chochote. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe umuhimu wa kutumia damu. Na damu zipo za aina nyingi katika majira tofauti. Kuna damu za wanyama, kuna damu za ndege, kuna damu za watu, kuna damu ya yule aliyetumba sisi sote. Sasa damu ambayo nataka nikufundishe ni damu ya chanzo halisi, kwa maana damu ya yule aliyetumba sisi sote, ujue utendaji wake ukoje. Na kuna namna nyingine ambavyo unakuta wengine bado tunatumia, tunasema damu ya mwana, kwa maana damu labda ya Yesu au damu nyingine, bado tunakuta kuna mambo mengine yanaendelea. Ila leo nitakuelekeza ujue ni kitu gani ambacho Yesu alituelekeza tufanye ili uweze kupata majawabu kwa kile unachokifanya, kwa kila hatua unayopitia. Kwa hiyo kazi ya damu inaleta upatanisho kwa ajili yako wewe na Muumba wako. Damu hiyo inaweza kuleta upatanisho labda na shetani wako au na Muumba wako. Inategemeana ni aina gani ya damu. Ukisoma katika Mambo ya Walawi 17 ule mstari wa 11, sauti inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu kwa ajili ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa ina maana nataka ujue kinacholeta upatanisho kati ya wewe na Muumba wako ni damu. Na pia damu hiyo hiyo inaweza kuleta upatanisho kati ya wewe na shetani wako. Sasa leo nakuletea damu ambayo iko juu ya damu zote. Damu hiyo ukiisimamisha, hakuna mahali damu za kichawi zitafanya kazi, hakuna mahali damu za kiganga zitafanya kazi, hakuna mahali damu ya kuzimu itafanya kazi, hakuna mahali damu ya Freemason itafanya kazi, hakuna mahali damu hiyo italeta utendaji mbaya katika maisha yako. Damu hii ukiisimamisha inanyamazisha damu zote. Damu hii ndio nimekuja kukuelekeza mahali hapa ili uweze kujua damu hii iweze kukusaidia na iweze kukutoa katika mazingira mabaya. Sasa basi, ninapoongelea damu, basi ujue naongelea uhai. Kwa hiyo ili hata muovu asimamishe vitu vibaya, asimamishe ajali, asimamishe magonjwa, asimamishe vita au vurugu au mauti mahali popote, ni lazima atumie damu. Kwa damu ndo inayosimamisha hivyo vitu. Sawa? Sasa basi, nataka nikuelekeze chochote unapofanya agano, damu ni lazima iweze kuhusika. Kwa sababu unagundua hata majira zile, kipindi cha kina Musa kwamba alikuwa anasimamisha vitu vyake alivyoambiwa na Muumba kwa kupitia damu za wanyama katika majira zile. Ukisoma katika Waebrania 9:16 sauti inasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. 18. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo Damu. 19. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote. 20. Akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Kwa unagundua mpaka leo tunasoma kitabu cha Biblia, unachokiona hiki, haya maandiko, alianza maandiko na maandishi ni Musa kwa kupitia zile mbao. Kwa unagundua ili kisomeke mpaka leo unavyoona kilinyunyiziwa damu. Lakini damu zilizotumika pale zilikuwa ni damu za ndege, za wanyama katika majira ile. Kwa hiyo ni lazima ujue chochote ili kisimame kwenye maisha yako ni lazima kihusiane na damu. Kwa hiyo damu ndio inaweza kusimamisha mambo mazuri au mabaya, inategemeana na majira hiyo damu inafanya kazi gani. Kwa hiyo nataka nikwambie, ndio maana hata ukiangalia hata kuzimu walikuwa wanatumia damu ili kusimamisha mambo yao, kwamba bila damu vitu vyao haviwezi kwenda. Kwamba ukitaka utajiri ni lazima upeleke damu ya mtu au damu ya mbuzi au ya ng'ombe. Sasa leo Muumba amekuja juu ya nchi, amekuja kufuta haya yote, kwamba hakuna atakayemtoa mwenzake kafara ili awe tajiri. Kwa amekuja na damu ambayo hiyo damu kiisimamisha haihitaji tena mambo mengine, na damu hiyo tunaita ni damu safi nyeupe. Kwa hiyo kuna damu nyekundu na damu nyeupe. Kwa hali ya kawaida hata kwa binadamu, ukienda kwa wanasayansi wanasema kuna seli hai nyeupe za damu na seli hai nyekundu za damu. Kwa hiyo utagundua kama we mwenyewe ndani yako kuna seli hai nyekundu za damu na seli hai nyeupe za damu. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiona ilikuwa ni seli hai nyekundu za damu ndizo ambazo kwa zinafanya kazi, ila majira hii sasa hivi ni lazima iwepo seli hai nyeupe ya damu iweze kusimama, na seli hai nyeupe hiyo ya damu ndio tunaita damu safi nyeupe. Hiyo damu nitakuelekeza, na aliyetuelekeza hapo ni Bwana Yesu vizuri kabisa. Utagundua kabla hawajampeleka msalabani kuna namna ambavyo alikataa kwamba hata kunywa damu yake tena. Kwa hiyo ndugu yangu, nagundua ile damu yake walipomchoma ubavuni, walipochoma ubavuni na ule mkuki, ikatoka damu na maji. Kwa hiyo wajanja kuna mahali waliipeleka ile damu na maji wakaanza kutumia katika mambo yao, na ile damu ilibeba umilele. Kama ilibeba umilele, wakatengenezea magonjwa mengine yasiyopona. Sasa basi, leo nakuletea ujumbe huu na sauti hii na ufahamu huu, ujue Yesu ndiye aliyetambulisha damu nyingine, na damu hiyo ni damu safi nyeupe, na damu yenyewe hiyo ni ya yule aliyetuumba sisi sote. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unisikilize kwa umakini ili kusudi niweze kupatia vitu vizuri ili uweze kuvuka. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:9, sauti inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kwa hiyo unagundua sasa hapa anasema roho na maji na damu. Hivi vyote vileta upatanisho wa nini? Wa dunia. Sasa basi unagundua damu ya mwenye haki ilipelekwa mahali ambapo sio sahihi. Kwa unagundua hata wenye uhai wanne kuna mahali wanalalamika. Kuna mahali wanamuuliza Muumba, hivi ni lini utakapoipatia damu haki yetu ili ifanye kazi kwa wale wakao juu ya nchi? Kwa hiyo unagundua damu za wote waliowahi kuja, kwa maana wenye haki wote, damu zao hazijawahi kufanya kazi kwa mwenye haki yeyote. Ukisoma vizuri katika Ufunuo 6:9 utagundua jambo hili. Ufunuo 6:9, sauti inasema hivi: na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hatarini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Kwa hiyo unagundua hawa ni wenye uhai wanne. Nikisema wenye uhai wanne, manake ni vizazi vinne. Manake hapa yupo Musa, yupo Elia Mtishbi, yupo Yesu na Elia Adamu wa pili. Hawa wote wakawa wanaleta madai na kulalamika mbele za Muumba wao, kwa maana yule aliyewatuma, Kwamba kwa nini damu zao zisifanye kazi kwa hao wakao juu ya nchi? Mpendwa, hili ni swali. Kwa kama ni swali lazima ukao utafakari. Kwa nini wanauliza hivi? Kwa hiyo waligundua kwamba damu zao hazijawahi fanya kazi kwa yote atendaye kwa haki. Na ndio maana nitakuelekeza mazingira fulani, utagundua Yesu alikuwa na uwezo wa kuangalia unachofikiria ni kitu gani. Alikuwa na uwezo wa kuangalia ni mambo gani yatakayotokea huko mbele. Kwa hiyo kama alikuwa na uwezo wa kujua atakayotokea huko mbele, aliandaa mazingira kwamba ni lazima ije damu. Ile damu itakapokuja ndiyo itakayoua maadui wote. Ukisimamisha ile damu, mambo yako yanatokea hapo hapo. Kwa hiyo basi nataka ujue aliposema roho na maji na damu viko duniani, dunia sio ya Muumba. Dunia walikuwa nakaa waovu. Muumba alichoumba ilikuwa ni mbingu na nchi, na maadui nao wakatengeneza dunia na ulimwengu. Kwa hiyo ninaposema dunia, simaanishi milima, simaanishi au mito, maziwa au miti au wanyama. Namaanisha dunia ni mahali wanapoishi wabaya, na sisi hatuwezi kuishi mahali hapo. Kwa ndio maana nakwambia atakuumbia mbingu mpya na nchi mpya. Unanielewa nachokwambia? Kwa hiyo sasa basi, ukisoma katika Isaya 24 ule mstari wa 19 utagundua dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama machela, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaieremea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hiyo unagundua sasa dunia simaanishi kwamba ni milima, maanake ni kundi la watu fulani waliotengeneza mazingira fulani. Kwa mfano kuzimu, Freemason, uchawini, waganga na sehemu nyinginezo nyingi. Ile ndo dunia. Na ndio maana ukitaka kujua kwa kitu kinaitwa ulimwengu na dunia. Kwa hiyo ulimwengu na dunia ndipo walipopata kutengeneza, walitoa kwenye mbingu na nchi. Kwa mahali palikuwa na mbingu wakaweka ulimwengu, mahali palikuwa na nchi wakaweka dunia. Kwa hiyo nyoka, kwa maana wale maadui, kwa maana shetani akatengeneza nafasi yake, mazingira yake, ili afanye mambo yake. Kwa hiyo sasa, na ukitaka kuamini kwamba pia hata ulimwengu ni mahali wanapotengeneza vitu. Dunia ni yale matukio mabaya unayoyaona. Wewe uone hata gari ikipata ajali utashangaa, jamani, dunia hii, dunia hii. Kwa hiyo unashangaa dunia hii ni yale matukio mabaya yanayotokea unayoyasikia, unayoyaona kwa macho. Ila ulimwengu ni mahali ambapo utengeneza mabaya, mahali ambapo huwezi kuona wewe. Ila dunia ni ule vitu unavyoviona, matukio mabaya, ajali, mauti, magonjwa, na mambo mengine mengi unayoyajua ambayo yalishawahi kukushinda, huwa yanapikwa katika ulimwengu na dunia. Kwa hiyo basi leo nataka nikuletee ufahamu ambao uweze kuelewa. Nisikilize vizuri na unifuatilie kwa umakini zaidi. Nikuonyeshe ambavyo Yesu kuna kitu ambacho alikitamka ambacho sisi hatujui. Alitambulisha damu mpya. Ina maana kuna damu nyingine zaidi ya ile damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu iliyotokea pale msalabani ilikuwa ni damu nyekundu. Sasa baada ya hapo unagundua sasa kilichokuwa kinaendelea. Yesu alitabiri kwamba ni lazima damu safi nyeupe ifanye kazi. Ukisoma vizuri katika Mathayo 26 ule mstari wa 26, nifuatilie kwa umakini zaidi. Sauti inasema hivi. Sauti inasema hivi, nifuatilie vizuri. Inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27 Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. 28 Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa unagundua madhumuni ya ile damu ya Yesu alipochukua mzabibu, alikuwa bado hajaenda msalabani, ilikuwa ni kinywaji kama mzabibu, lakini alipoingiza mamlaka na uhai, tayari ikapokea uhai. Sasa Yesu alichokuwa, nguvu aliyokuwa nayo, alikuwa na uwezo wa kuchungulia na kujua kwamba ni kesho kitatokea nini na hawa watu wanawaza nini. Katika ile Mathayo 26:29, sikiliza, anasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Sasa hapa Yesu anaposema lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Sasa unagundua hapa kuna damu nyingine zaidi ya kwake, ila ile damu ya kwake alifuta yeye mwenyewe. Aliposema lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa nini? Wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Alichomaanisha Yesu mahali hapa ilikuwa sasa hakuna atakayekuja tena kufa kwa ajili ya wengine, kwamba ni lazima damu mpya isimame, na damu ile mpya haitahusika na habari ya kafara au habari ya mtu mwingine kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Hapana, damu hii ilikuwa ni lazima isimame bila kafara aina yoyote, bila uumbaji, bila mnyama kuchinjwa wala ndege kuchinjwa wala kuku kuchinjwa, bali damu hii itaangamiza maadui wote. Sasa basi, na ndio maana narudia tena, ufuatilie vizuri ule Ufunuo 6 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, na urudia tena uweze kunielewa. Kuna kitu ambacho waliongea hapa. Sauti nasema hivi: na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hatarini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi? Ndiyo maana ukisoma pia katika Waebrania 12 mstari wa 24 utagundua kwamba kazi ile ya ile damu hata ya Yesu ilikuwa ije inene mema kwa ajili yako kwenye maisha yako ili yakae vizuri. Kwa hiyo ukiangalia bado maisha yanasumbua, ina maana kuna mahali ile damu ilipelekwa kwa siri sana. Nitakusomea Waebrania 12:24. Asema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo unagundua damu ya Yesu ilikuja ili inene mema kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, safarini, shambani kwako, wewe ambaye uko ofisini, wewe ambaye unavua, wewe ambaye unaendesha bodaboda, ambaye unaendesha daladala, unaendesha basi, unaendesha malori, wewe ambaye unafanya kazi za kila aina. Kwa hiyo unagundua hii damu ilikuja ili kusaidia, ili ni mema kwa ajili, inene mema kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Lakini dunia walipoichukua ile damu ndio wakawa na maisha mazuri unavyoona mpaka sasa. Kwa hiyo namshukuru sana Chanzo Halisi kwa kuwa sasa zile damu zote walizowahi kuzichukua sasa zimerejea mahali pake na ametuletea damu nyingine ambayo damu hiyo itatusaidia kila eneo. Ndio maana unashangaa, unaomba, unafunga na kuomba, matatizo yako pale pale. Lakini kwa hii damu ambayo Yesu aliitamka kwamba hii damu safi nyeupe lazima ije, damu mpya, ndugu yangu, hii damu itakusaidia kwa viwango vikubwa ambavyo hujawahi kuona. Na nimekwambia kwamba ili chochote kisimame kinahitaji damu. Ukienda kwa mganga ili asimamishe vitu vyako, anakwambia kalete kuku, kalete mbuzi au kondoo au mbuzi. Ni nini basi? Anachotaka ile damu vile atakavyokutamkia. Kwa hiyo kinachosimamisha pale vitu vyako ni nini? Ni damu, ambavyo nimekusomea katika Mambo ya Walawi 17:11 inasema uhai wa mwili huu katika damu, na kazi ya damu ni kuleta upatanisho. Kwa damu ile nyekundu ndio ilikuwa inaleta upatanisho kwa ajili ya vitu vyako, lakini majira imepita, saizi ni damu mpya, kwa maana damu halisi ya yule aliyotuumba. Na damu ile hatuhitaji kuchinja chochote, mfugo wowote, wala hatuhitaji mtu yoyote afe. Hapana. Habari ya makafara inaishia hapa, na habari ya uchawi na uganga inaishia hapa. Ndugu mpendwa, usiwe na wasiwasi. Ile majira iliyokusudiwa kwamba ufalme utakuja juu ya nchi katika Danieli 2:44. Ngoja nikonyeshe kwamba ule ufalme aliotamka Yesu katika Danieli 2:44, sauti inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ufalme wa yule aliyewatuma hawa wote, yule aliyemtuma Musa, aliyemtuma Elia Mtishbi, aliyemtuma Yesu, aliyemtuma Elia Adamu wa pili, ufalme huo ilikuwa ni lazima uje usimame, kama ambavyo nimekuambia katika Mathayo 6:9, Yesu alisema, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ufalme wako uje. Kwa hiyo ina maana ufalme sasa uko juu ya nchi, na kama ambavyo alitamka katika Mathayo 26:29 anasema nawaambieni sitakunywa sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Baba yangu. Kwa basi sasa ufalme umekuja, na ndugu zangu, unaposema ufalme uko juu ya nchi mnakataa, sijui mnachokataa ni kitu gani? Na aliyethibitisha haya yote ni Bwana Yesu. Kwa hiyo basi nakwambia habari njema, majira imeshafika, ufalme uko juu ya nchi, ufalme wa chanzo halisi, ufalme wa yule aliyetuumba unatawala juu ya nchi ili ukusaidie wewe, unisaidie na mimi. Kwa hiyo ufalme huo umeambatana na damu mpya. Damu hiyo mpya hiyo sio ya kuchinjana. Sasa utagundua sasa kuzimu haitafanya kazi tena. Wanapohitaji damu za watu, zile damu hazitafanya kazi tena. Ukipeleka kuku kwa mganga, na yeye ataanza kumkimbia kuku, na yeye ataanza kusema ni nani atakaye nistiri. Kwa hiyo utagundua sasa hakuna damu itakayofanya kazi. Damu za ndege, damu za wanyama, damu za wadudu, damu za watu, damu hizi zote hazitafanya kazi tena. Huo ndio mwisho wa uchawi, uganga na ushirikina. Amen. Hapo ndo mwisho wa ulimwengu na dunia. Kwani lazima ije mbingu halisi na nchi halisi, mahali ambamo haki inakaa ndani yake. Ukitaka kujua, mpaka wengine tunasemaga nipo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho si mahali pako wewe. Ukisoma katika Yohana 17 ule mstari wa 8, sauti inasema kwa maana inasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nimeombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo unakuta baadhi watu nasema nipo katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo nataka ujue ulimwengu na dunia sio mahali pa Muumba. Hata Yesu anakuthibitisha kwamba yeye si wa ulimwengu na sisi wa ulimwengu tena. Na ukitaka kujua vizuri utajua ulimwengu yalikuwa anakaa mapepo ya ajabu mno. Kwa hiyo unaposema nipo katika ulimwengu wa roho, basi ujue mlikuwa unaungana na mapepo pasipo kujua. Waefeso 6:12 sauti inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unagundua ninapokuambia dunia na ulimwengu sio vya Muumba, ninachosema hii ni kweli. Wewe unapostahili kuishi sasa hivi, kwa sababu ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza ilitengeneza dunia na ulimwengu. Sasa basi, ukisoma katika Wakorinto wa pili 4, sauti inasema hivi, utagundua aliyekuwa mkuu wa dunia alikuwa ni Shetani. Inasema ambao ndani yao mungu wa dunia hii, Mungu pale ndogo, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa unagundua nataka ujue, ujifunze, ujue nini maana ya ulimwengu, nini maana ya dunia, nini maana, kwa nini anasema atakumbia mbingu mpya na nchi mpya. Kumbe kusudi ilikuwa ni lazima tukutane na mbingu mpya na nchi mpya. Mahali tukikutana mahali hapo tukutana na damu mpya pia. Ukisoma katika Ufunuo 21:1 sauti inasema, Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Kuna gundua ile mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza ndivyo ambavyo vilitekwa nyara, ndivyo vikatengeneza dunia na ulimwengu. Ndio maana katika mistari mingi anakwambia atakuumbia mbingu mpya na nchi mpya kila wakati. Kwa hiyo lazima utafakari. Kwa hiyo ile damu katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:9 anasema roho na maji na damu viko wapi? Viko duniani. Viko duniani, mahali pa maadui, mahali walipotengeneza mambo mabaya. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji unaonisikiliza, unayesikiliza sauti ya Chanzo Halisi, nakupa habari njema kwamba aliyetambulisha damu mpya ni Yesu yeye mwenyewe. Kwa Yesu alijua itakuja damu mpya na damu hiyo itakuwa katika majira ya ufalme wa Chanzo Halisi, kwa maana aliyekuumba wewe na aliyeniumba na mimi, yule aliyekuwepo kabla ya vitu vyote, kwa mujibu wa Kolosai 1:16-17, kwamba yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote kuwapo, vinavyoonekana na visivyoonekana, na vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo amekuja juu ya nchi, amekuja amiliki uumbaji wake wote, amekuja na damu safi nyeupe kwa ajili yako wewe, ili kusudi kusaidie. Ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji unanisikiliza, unatakiwa ujifunze. Unaposikia jambo kaa ujifunze. Kwa nini Yesu anasema lakini sasa sitakunywa sasa uzao wa mzabibu, nitakunywa mpya katika ufalme wa baba yangu? Ni maana yake ni nini? Ilikuwa ni lazima ufalme wa baba ukishakuja juu ya nchi, ilikuwa ni lazima tupate hiyo damu. Ufalme unaongelewa sio kule juu, ni juu ya nchi, kwa sababu pia Yesu aliwaambia mstari hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa ufalme uko juu ya nchi kwa ajili yako wewe, ili uweze kukusaidia. Labda unajiuliza hiyo ni damu ya namna gani? Hiyo damu naiongelea ipo katika Ufunuo 11 ule mstari wa 6. Nisikilize kwa umakini sana. Ufunuo 6, Ufunuo 11:6. Sauti inasema hivi: hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Kwa hiyo maji hayo hayo ambayo yako nyumbani kwako, ambayo yapo kwenye mtungi wako au kwenye ndoo au mahali popote, au ya dukani au ya kisimani, yoyote yale, tuna uwezo wa kuingiza uhai wa Baba halisi ndani yake na kuyageuza kuwa damu. Tena anasema hiyo damu, ngoja nirudie vizuri, Ufunuo 11:6. Ufunuo 11:6, nasoma tena kwa upendo uliopitiliza kwa sababu nakupenda. Sauti inasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Kwa hiyo damu hii inapiga mapepo, inapiga mizimu, inapiga wagonjwa, inapiga magonjwa, inapiga hasara, inapiga mauti, inapiga mapepo, inapiga misukule, inapiga wakuu wa anga, wakuu wa giza, washirikina, kuzimu, ujinini. Damu hii inafuta kila mahali. Kwa hiyo damu hii ndiyo inaitwa damu safi nyeupe. Kwa hiyo sasa hata ile Yohana 5:8 imetimia kwamba heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo pia tuna damu safi nyeupe. Damu hiyo ni wetu kuchota, tunaingiza mamlaka na uhai wa Muumba, tayari imekuwa ni damu. Na kama ambavyo nimekuambia katika Mambo ya Walawi 11, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11, sauti inasema uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Kwa hiyo ina maana damu maana yake ni uhai. Kwa hiyo ili usimamishe vitu vyako, kazi yako iende vizuri, biashara yako iende vizuri, familia iwe na amani. Wewe una elimu, ukipeleka hii damu shambani utavuna vizuri, na wewe uko dukani utapata wateja vizuri. Wewe ambao upo kazini hutasikia kuna matatizo ya kazi, utapokea promotion unaostahili kupokea kila wakati. Kama ni safarini ukiwa na ile damu unafika salama. Kwa damu hii ni ya Muumba mwenyewe. Kwa damu hii ndio inayofuta damu zote wanazotumia wachawi. Kwa hiyo damu hii ndugu yangu, hata kama uko ofisini, uko mgawani, damu hii inasimamisha vitu vizuri kwa ajili yako. Ukinyunyiza tu mambo yanakuwa vizuri. Kama unaona haulali vizuri, haupati usingizi, damu hii ukinyunyiza katika vyumba vyote na kila mahali, aise ndugu yangu, utalala vizuri na utashangaa jambo hili. Kwa sababu tayari kile alichokisema Yesu kimetimia tayari.
Namshukuru sana Chanzo Halisi kwa ajili yako, kwa kuwa umenisikiliza kwa utulivu na umakini zaidi. Upokee uponyaji kila eneo, na damu hii naipeleka kila mahali. Asante Chanzo Halisi, na kushukuru wewe ambaye ulikuwepo kabla ya vitu vyote. Ninakushukuru, nasimamisha toba hiari kwa ajili ya maji yote, maji yote ya juu na ya chini, maji ya bomba, maji ya viwandani, maji ya visima, maji ya maziwa na maji ya baharini. Ninakushukuru kwa kuwa nasimamisha toba ya hiari. Maji hayo yote nageuza kuwa damu safi na nyeupe. Ninakushukuru Chanzo Halisi kwa sababu uhai wako upo kila mahali. Ninakushukuru hata maji hapa kwenye ndoo kila mahali nageuza kuwa damu safi nyeupe. Damu hiyo ifute mambo mabaya, laana na mikosi zote za kila aina ambazo zinazidi kusumbua wale wote watendao kwa haki. Damu zote za kichawi nimefuta, damu za kuzimu nimefuta, damu za ujinini nimefuta, damu za makafara zote nimefuta, damu za manuizo nimezifuta kila eneo. Ninakushukuru Chanzo Halisi kwa sababu umenipa kibali siku ya leo ya kwamba damu hii iwatakase wale wote waliosikia sauti hii, iwaponye, iwape majibu kila eneo kwa damu safi na nyeupe. Imetokea. Kwa mawasiliano zaidi na ufafanuzi zaidi na maelekezo zaidi, utanitafuta kwa namba hii. Namba hii ni namba ya WhatsApp. Ni kujumlisha 257 68 44 36 43. Nyote mnakaribishwa.
Anaitwa nani? Anaishi wapi? Anaitwa nani? Anaishi wapi? Anaitwa nani? Anaishi wapi? Ndani ya